Okay, production ya nani?
Production imesimamiwa na mkubwa Mesen Selekta.
Mm.
Mhm.
Kama unavyojua, unajua hata juzi hapa nimeweza kumwagia maua mengi sana Mesen Selekta.
Mm.
Umeona tulivyoanza na tulipokuwepo sasa hivi, kama light wasanii wote wa Singeli tungekuwa tunaijua kutengeneza hii saundi ambayo Mesen anatengenezea sasa hivi tungekuwa mbali sana.
Mm. Mm.
Mm.
Umeona bwana, ujue sawa Singeli akina Tito wanapiga na Tito ndipo tulipotoka huko, hatukatai, lakini ifike kipindi sasa kama serikali inatuamini basi lazima tukatengeneze audio ambazo zitakuwa zina
Mm.
Mm.
ubora zaidi. Umeona bwana, kwa sababu kuna audio tunatengeneza za Singeli, lakini tukiweka kwenye hizi saundi ambazo ni nzuri zaidi, au sio bwana,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
zinakuwa zinapea, hazifanyi vizuri.
Zinapaya. Mm.
Umeona, kwa maana hiyo lazima tutengeneze saundi ambayo hata kama ikitoka ile hiti imeiti kweli, basi na saundi nayo itakuwa nayo imeiti.
Okay.
Ehe, kwa hiyo tunategemea sana hivi vigoma vigoma tu hivi vya Uruguay nini ndio
Mm.
Mm.
tutie kwenye Singeli, lakini sasa tutoke huko twende tukatengeneze muziki.
Mm.
Nishukuru sana Mesen Selekta tangia tulipoanza, kama una geto onyesha funguo mpaka sasa hivi, au sio bwana, kuna muziki ambao upo kwa Sholo Mwamba tu peke yake, unapatikana kwa Sholo Mwamba, na ndio maana umeona Chino Wanaman humo ameingia na project inaitwa Mguu Juu, au sio bwana?
Okay. Mm. Ha.
Respect kwa wanangu wote ambao wameshirikiana kutengeneza hii kazi.
Okay.